Kuendelea na hoja yake sura ya 11 mstari wa 17 hadi 24, Paulo sasa anaanza kuzungumzia kama mfano wa mti. Anasema ya kwamba matawi mengine yamekatwa na wewe, ingawa ni mzeituni mwitu, ulipandikizwa kati yao kwa mshirika wa shina na unono wake. Yaani Wanaisraeli wengine walianguka na matokeo yake mataifa wanaokolewa. Okay, wengine wanakatwa lakini mataifa wanapandikizwa. Alafu anasema usijisifu juu ya wale wengine ambayo walikatwa. Okay, na ikiwa unaanza kuwa na hali ya kujisifu, kumbuka hiyo si wewe ambayo ni msingi, lakini ni shina, yani taifa la Israeli likuchukualo wewe. Alafu labda mtu anaweza kusema lakini Mungu alikata wao kusudi nipandikizwe mimi. Lakini anasema walikatwa kwa sababu ya kutokuamini, walikosa kuamini, na wewe unasimama kwa imani. Usijivune bali uogope. Hii jambo ni jambo la kufikiria uhusiano kati ya Wanaisraeli na mataifa pale Rumi, lakini pia jambo la kujisifu. Okay, kwa sababu Mungu alifanya namna hiyo ya kukata ili kupandikiza, si jambo la kujisifu, lakini endelea kusimama kwa imani, lakini si tu hii, lakini uogope. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kazi hiyo ya kukata wale ambaye hawakuamini na kupandikiza wale ambaye wanaamini. Okay, ogopa, kwa maana ikiwa Mungu hakuyaachia matawi ya asili, wala hatakuachia wewe. Okay, ikiwa sisi tunasimama kwa imani na hao walikatwa kwa sababu ya kuwa wakaidi, na wao walikuwa matawi ya asili, si zaidi sisi ikiwa tunaacha imani tukaanza kujisifu na kuwa wakaidi, si zaidi sana tutakatwa. Halafu anasema tazama wema na ukali wa Mungu. Hii jambo wema tunapenda kuzungumzia, ukali hatupendi kuzungumzia, lakini lazima sasa kufikiria yote katika kazi ya Mungu. Kwa wale wana Israeli walioanguka, ukali wa Mungu. Kwako wewe, wema wake. Okay. Ukikaa katika wema huo, na kama sivyo wewe nawe utakataliwa mbali. Okay. Ukikaa katika wema huo kwa namna gani? Kwa imani. Kwa imani tunaweza kukaa katika wema wa Mungu na tunaona wema wake pale tulipopata rehema. Sisi ambaye hatukutafuta haki tulipata kwa rehema, kwa neema yake tulichaguliwa, halafu tulipandikizwa. Lakini ukali kwa wale ambaye walioanguka, ukali, kumbuka walianguka kwa sababu ya kutokuamini, walitafuta kwa matendo. Lakini kuna tumaini, hao pia wasipoendelea, wasipokaa katika kutokuamini kwao, watapandikizwa. Mungu anaweza kufanya hivyo. Ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni ulio mzeituni mwito kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale waliowasili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe. Hapa anafikiria miti miwili, na moja ni mwema na moja ni kama ya pori. Anasema ikiwa Mungu anaweza kuchukua tawi kutoka hii na kuweka hapa kwa neema yake, si zaidi sana akiwa na tawi la mti mwema lililokatwa kupandikizwa tena. Yani zaidi sana, ikiwa wasiendelee katika kutokuamini watapandikizwa. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi yake, sisi tunahitaji kuendelea katika imani. Halafu tukiendelea katika imani tutaendelea kuona wema wa Mungu. Lakini kwa wale ambayo walianguka kwa sababu ya kutokuamini, walikatwa, ukali wa Mungu. Lakini wakiacha hiyo na kurudi kuamini, wataona tena wema wa Mungu.